Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma, naye sio mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye dada huyo Muhammad lazima umfuate ili ufaulu. Bila Muhammad una salama. Ila ujui dada yangu, ujui tu. Hebu mpe maiki ni msukutue. Unaitwa nani?
Naitwa Damaris.
Safi kabisa. Kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Sina shida, mimi ni Muislamu naenda msikitini. Wewe Mkristo unaenda wapi?
Kanisani.
Ipi?
Usijali na jina, nimesema mimi ni Mkristo.
Mpe huyo. 3:15 Petro wa kwanza.
3:15 Petro ni wa kwanza.
Ndio. Aha. Macho ine, habari yako? Njoo macho ine unisalimie. Usiogope, njoo. Njoo macho ine. Kaburini ukienda unaenda peke yako, tunakuja wote tunakuacha nyumba ambayo inataa. Wanakuita nani?
Joseph.
Joseph mwinjilisti. Hebu karibia hapa tu nikupe kitu. Usiogope rafiki yangu. Nyumba ambayo inataa utabaki peke yako. Kalia hapo rafiki yangu. Soma hiyo andiko tumalize.
Aya 3:15 nasema,
Wala dada, wewe unapata matatizo mengi. Pia si lazima uwe Muislamu. Tukiwa Waislamu wote motoni aende nani? Twende.
muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini.
Ndio. Sikiliza dada, lazima uwe ready kila siku. Mimi nikikuuliza nini?
Na tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Safi. Safi. Na nini? Mpe chombo.
Ana.
Kwanza dada hapa usiongee spidi. Kwa mujibu wa hilo andiko. Usiongee spidi. Unaongea taratibu tena unahofia. Kwa sababu unafaa nikufuate. Nimekuuliza hivi, mimi ni Muislamu, mtu msikitini naingia jengo, wewe unaingia kanisani gani? SDA ama ni wa Jumapili? Kwa sababu nataka nijue ni wa SDA ama ni Jumapili ndio nijue naenda na wewe vipi.
Nimesema mimi ni Mkristo.
Safi kabisa. Kama nani?
Mimi ni Mkristo.
Kama nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Safi kabisa. Mpe huyu 2:8 Timotheo. Ngoja nikufunze tu dada, uache tu kuwa na wasiwasi mwingi. Tena Biblia hiyo unapingana nayo na unaihubiri. Kila siku unapingana na Biblia. Angalia venye unapingana nayo.
Haya 2:8.
Ni nyimbo tu. Inachoma injili ya Yesu inachoma, ndiyo maana.
Ndio maana tunasema iende mbele.
Twende kijana.
Basi nataka waume wasalishe kila mahali,
Aha. Sikiliza sister, kwanza hizi machachi zenyu mwanamke ni marufuku kushika microphone. Biblia inasema nataka mwanaume asalishe kila mahali. Hizo chachi zote, ukiona chachi inahubiriwa na mwanamke, huyo ni mpinga Kristo. Twende.
huku akiinua mikono iliyotakata pasina hasira wala majadiliano.
Hakuna kujadili ati bibi ama ni mwanaume. Twende.
Vivyo hivyo, vivyo hivyo wanawake,
Safi. Safi. Ati nini? Huyu ni mwanaume.
mwanamke na wanyamaze.
Twende. Wapi?
Nasema wanawake, wanawake, wanawake na wajipambe, na wanawake
Ndio. Ati safi. Rudia tena. Wanyamaze.
wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Safi. Ndio. Ehe. Na sister amefanyeje?
Amesuka, anapinga Yesu.
Anapinga nini? Hiyo ni ya kwanza dada. Twende.
Wala kwa dhahabu na lulu,
Wewe usijipodoe na Cutex na kutoboa masikio, marufuku, mpinga Kristo. Twende.
wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama impasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Safi. Ndio. Ndio. Kama wewe unakiri wewe ni mcha Mungu, kwanza hiyo nywele bomoa, kaa hivyo. Trouser hiyo umevaa marufuku. Angalia wewe kama hutaki kubomoa unataka kushuka 11, 15, 5 wa Korinto wa kwanza. Fanya haraka, siku mingi unajua. Fanya haraka kijana. Ndio.
Wakorinto.
Dada anastuka. Hiyo ni Biblia unaweka hapa kila siku.
Haya, Wakorinto wa kwanza
Piga makofi leo nyumbani mwa Baba. Hallelujah today in the name of the Lord. Janja na janja ule. Twende.
inasema basi bali kila mwanamke asalipo.
Ndio. Sikiliza sister. Wewe yani ni mwanamke hapa yani wewe unakuwa mwanamke lazima utii. Na ukitii maneno ya amri ya kuwa mwanamke wa Biblia unafanana na Muislamu.
Na ndiyo maana kila siku huwezi kukubali, kwa sababu Biblia inakwambia uvae kama wanawake wa Kiislamu. Urembo yako ni usafi wa bwana yako, si ya kila mtu. Twende.
Inasema habari, kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunikwa kichwa,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kama wewe sister, kila siku church na hizo nywele hujafunika kichwa,
yuaibisha kichwa chake,
kwanza unaibisha kichwa yako.
kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Ndiyo. Mpe. Kwa hivyo kama hutaki kufunika kichwa ufanye nini? Ufanye nini? Wewe nyamaza, ushakwisha rafiki yangu. Tulia. Tulia kabisa. Huyu akiingia kwa Uislamu safi kabisa, akikataa safi, kwa sababu Mungu hawezi kuwa muongo. Lazima wengine waende paradise na wengine waende jehanamu. Dada, Biblia inasema kama huwezi kufunga kitambaa ufanye nini? Si mimi sitaki maneno mengi.
Unajua
Sitaki upishane na Biblia. Mimi nataka ukubali basi, ukatae useme umekataa, tuendelee. Biblia inasema mwanamke hataki kufunika kichwa chake, si wewe. Wakristo wote ambao wananisikia wafanye nini?
tulikuwa hoja ya Kristo.
Mfanye nini?
Maandiko inasema mimi ndimi njia na uzima, mtu hatafika kwa Baba asipopita kwa Kristo.
Aha. Safi kabisa.
Hiyo ya mavazi na hiyo ingine, tulikuwa kwa Kristo, umeruka, umeingilia.
Tulia kidogo dada.
Sasa wacha niseme nikimalizia,
Subiri. Subiri kidogo. Usiwe mjanja.
sioko mjanja, kurudi kwa Kristo.
Safi, subiri. Tunarudi.
Yes.
Tunarudi. Biblia inasema wewe usifanye nini kuhusu kichwa yako.
Kuhusu nini? Tutaingia mbinguni kwa matendo yetu.
Safi. Kwa hivyo wewe unaenda wapi?
Mbinguni
Sisi hatuendi mbinguni. Sisi tuna sawa, subiri kwanza.
kwa matendo yetu.
Wewe unaenda mbinguni, sawa? Si ni sawa?
Wagalatia 5:19 inahesabu dhambi.
Hebu subiri. Tulia kidogo.
Sasa ukifika uweze kuona nani amekwambia hii ni nguo ya mwanaume, imechaguliwa wapi ikasema hii ni ya mwanaume?
Mpe huyu.
Maana sijachukua nguo ya bwanangu nikavaa, nimevaa nguo yangu.
Hebu subiri dada. Chukua maiki. Dada, chukua maiki, mpe maiki. Dada. Sawa. Yote hayo kawaida yako. Mimi kanisani nimekaa, huko nimeimba, kama ni dombora Yesu nimecheza. Wala mimi nakuelewa vizuri zaidi. Sasa tuache hayo yote kwa sababu lazima upingane na Biblia ndio uendelee kuwa Mkristo. Ukikubali kufuata Biblia huwezi kuwa Mkristo. Sasa wewe nakuuliza, nataka uwe Muislamu tuende paradise tukakunywe supu na Yesu. Unasemaje?
Sitakuwa Muislamu maana
Sijasema hujakuwa, nasema uwe Muislamu tuende paradise.
nimesema sitakubali kukuwa Muislamu maana Waislamu hawakubali Kristo.
Ehe. Mpe huyu, mpe huyu. Sikiliza kwanza, wewe dada umeongea uongo. Hakuna Mkristo duniani anajua Yesu kuliko Muislamu. Muislamu anajua mpaka shosho ya Yesu na kukaa ya Yesu. Lakini nyinyi tu mnababaishia hapa juu. Na huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu. Sawa kabisa. Hebu 3:45. Sikiliza.
3:45 Al-Karim.
Sikiliza Yesu. Sikiliza Yesu.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Kumbukeni waliposema malaika, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Safi. Ndiyo. Mpe maiki.
Anaye.
Ametajwa nani? Umeenda sokoni.
Mariamu,
Mariamu mamake nani? Mariamu mamake nani?
Yesu,
Safi sana. Kwa hivyo Waislamu wanajua Mariamu ni mama yake nani?
Yesu.
Na wewe umetusingizia hapa hatufanyi nini?
Amumkubali Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Asante. Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu nani? Usiniangalie.
Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hatujakataa, mpe huyo usikilize, bado Qurani inakubali hayo maneno. Lakini mimi nakuuliza, aliyezaa, aliyesikia uchungu wa Yesu ni Mungu ni Mariamu?
Mwalimu alikuwa ni chombo.
Sijakuuliza ni nini.
Yes.
Sikiliza, maiki ni yako. Wewe uko na mtoto. Mimi nakuuliza hivi, hapa mzee, maoni ni kwa magazeti, habari kwa televisheni, kujitetea ni kotini. Sikiliza, imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapa ni maandiko. Umenifahamu? Yeye amesema hivi, atuamini Yesu. Sisi tunapata kwa Qur'ani, Yesu tunamwamini na tunamkubali ni mtume wa Mungu. Akasema hivi, nyinyi mnakataa Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Mimi nikamuuliza, wewe mwanadamu, kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu nani? Ili tumalize.
Ndio hiyo nimekujibu. Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aha, aliyemzaa nani?
Mariamu alimzaa.
Mariamu ni Mungu, ni mtu?
Ni mwanadamu.
Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa tofauti.
Mpe huyu.
Hakuna mwanadamu mwingine amezaliwa vile Yesu alizaliwa. Ndio maana tunasema ni mwana wa Mungu.
Tulia hapo hapo. Nikikupa wengine walizaliwa kabla ya Yesu bila baba ila na mama, utasemaje?
Hakuna mwingine aliyezaliwa.
Mpe huyu 21:1 Mwanzo. Mpe maiki, sikiliza we dada. Biblia hujasoma. Ni bla bla tu dada. Biblia hii hujasoma. Na sio wewe peke yako.
Hajaipitia.
Hata huyo mwenye amekaa hapo hiyo maiki itazima sasa hivi tu, twende.
Itazima tu inasema
Sikiliza wewe dada, ati hakuna mwingine. Wako wengi nakupa leo. Twende.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Safi. Ndiyo. Ndiyo.
Sara akapata mimba.
Akafanyeje? Mpe. Unajua Isaka alizaliwa na nani?
Yes. Na Sara.
Babake ni nani?
Abrahamu.
Kiuno ya Ibrahimu ilitumika kwa Sara Isaka azaliwe. Andiko inasema nani alifanya?
Hakuna mahali maandiko inasema vile inavyosema kwa Yesu kabla hawajakaribiana. Hakuna mahali imetaja ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mpe arudie tena. Nani kaja? Mpe arudie.
Hakuna mahali imetaja.
Mpe arudie. Si lazima ukatae ndio uwe Mkristo mzuri. Twende.
Dada sikiliza, Bwana akamjia
Ndiyo. Mpe maiki. Bwana ni nani kwa mujibu wa Biblia?
Ni Mungu.
Mungu ndiye anakuja cash. Twende.
Bwana akamjia Sara.
Na nyinyi hebu kusubiri Omari, dada anakupasua kifua kule, nao anaimba nyimbo kila siku. Alimpa Sara na Hana, hakuna asichokiweza.
Sio.
Twende.
Inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ndiyo. Safi. Mpe. Nani alimfanyia Sara?
Mungu alifungua tumbo lake, haimaanishi hawakukutana Sara na Abrahamu.
Mpe, mpe nikuoneshe 16:1 Mwanzo.
Hakuna mahali kumetajwa kwa Biblia.
Dada, Biblia hujasoma. Ndio hiyo nakuonesha wako kutana. Ile ilikuwa miujiza ya Isaka. Hata Paulo mwalimu wako anasema Isaka ni mtoto wa ahadi, si mtoto wa spams. Twende.
Inasema basi Sarai mke Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri.
Ndiyo. Mpe. Sara hakufanyeje?
Mungu akikuahidi kitu haimaanishi hakuna mahali imesema Sara hakukutana na Abrahamu, lakini kwa Yesu kuna mahali imesema.
Nasema chukua maiki Omari. Chukua maiki, rudia andiko. Usiwe mjanja, ukiwa mwongo usiwe msaulifu. Na kubishana hakukusaidii. Kulikuwa na wengi, hata huyo alikuwa mbishi huyo mwenye.
Inasema basi
Subiri Omari, huyo alibisha miaka 5, huyo alikuwa MSDA. Siku moja nilimkamata. Saa hii anasema la ilaha.
Ila Allah.
Twende.
Basi Sarai mke Abrahamu hakumzalia mwana.
Ndio. Mpe. Sara akufanyeje? Msongezee.
Soma, teremka chini.
Msongezee asome mwenyewe ifutike. Soma mpaka mahali unataka. Anzia 1.
16 inasema basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ndiyo.
Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai.
Ndiyo.
Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
Akafanyaje?
Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe au mkewe.
Tulia kwanza. Kwanza nyinyi wa Kristo kusema Ibrahimu yani ngoja nitumie alizini ni maneno ya uongo, sawa? Sawa. Wakristo kusema Ibrahimu alikuwa na mpango wa kando ni uongo, sawa? Hapo amekuwa mke wa nani?
Alikuwa na mchakazi wake anaitwa Hajiri,
Akampa awe nani? Awe nani?
akampa awe mke wake.
Ndiyo, usisite site, sio kanini? Sio kanini? Sio nini dadangu? Yaani wewe umeishi kuwekelea Ibrahimu kila siku kwamba Ibrahimu alikuwa na mpango wa kando. Lakini Biblia inasema hakuwa na mpango wa kando, ni kuoa alioa.
Biblia inasema Sara alipopoteza tumaini akaona miaka imeenda, alimpa huyo akawa mke wake.
Ehe. Sio nini?
Hakuna mahali tumesema kuhusu mpango wa kando.
Safi sana. Kwa hivyo Wakristo wamekusikia leo wote ambao wanasema Ibrahimu alikuwa na mpango wa kando ni uongo, ni wanafiki, ni waongo wakubwa. Kwa hivyo Ibrahimu kaoa safi kabisa, na hakuna mahali sana. Dada yangu, ngoja nikwambie,
Ni Mkristo mgani alisema Abrahamu alikuwa na mpango wa kando?
wewe huwezi kujua, wako wengi tu, fanya utafiti utawaona wengi tu.
Juu Biblia haijasema.
Hata huyo alikuwa anasema hivyo.
Hatusemi maneno ya watu wanasema, tunasema kuhusu Biblia.
Mimi ndio nakuuliza sasa, ndio nasema hivi, hata wewe kama ungeona hiyo andiko mara ya kwanza ungeabisha, ungeabisha. Na hakuna andiko yoyote Ibrahimu na Sara walilala wakapata Isaka, hakuna. Ukipata unanibatiza.
Hakuna andiko inasema hawakulala pamoja.
Iko hiyo inasema Sara hakufanyeje?
Hii inasema, hii inaelezea historia yao, lakini wakati Biblia inasema kuendelea, hiyo ni mwanzo, ndipo alipompea ule mchakasi wake akakuwa mkewe.
Sara hakufanyeje? Hakufanyeje?
Baadaye Mungu alikuja akafungua tumbo lake akapata mtoto.
Vizuri sana, umemaliza, umemaliza. Kumbe Sara alikuwa amefika menopause, Mungu akamfanyia miujiza, sio sperms ilitumika.
Miujiza hufanyika mpaka wa leo. Unapata mtu hapati mtoto kwa muda, anapoombewa anapokea muujiza, anakutana na mzee wake na wanapata mtoto.
Aha.
Hiyo bado inaitwa miujiza.
Mpe 4:21 Galatia tumalize. Wewe dada huwezi kukimbia. Wewe unikimbie mimi kanisani wakati nimekaa, nimeimba nyimbo. Rap dombolo ya Yesu na kukula sadaka ya waumini. Soma hiyo.
Inasema hivi, dada sikiliza kwa makini.
Na kwa kanisa dada hakuna Mungu. Nakupa hilo andiko tumalizane na wewe. Sunday ukienda church unajua unaenda kukutana na ibilisi.
Inasema
Kwa sababu huko ndio keja yake. Tuende.
lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili.
Ehe. Ehe. 4:21 Galatia.
Nianzie 21.
Ndio.
Inasema niambieni enyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
Safi. Mpe sister. Unataka kuwa chini ya sheria?
Tuliookolewa na Kristo hatuko tena chini ya sheria.
Mpe huyo. Sasa unaona na Yesu anasema hajakuja kupinga sheria. Kwa hivyo wewe ni mpinga Kristo. Twende.
Inasema je, hamsikii sheria?
Ehe. Eh. Sasa huyu hawezi sikia sheria.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Ehe. Ndio. Ngoja brother, hiyo andiko lisomwe. Ehe.
Inasema Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Eh. Alikuwa na watoto wawili. Mmoja kwa mjakazi. Wewe sikiliza sister, na mmoja kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Ndio. Angalia sister, Ismaeli alizaliwa kwa viuno vya Ibrahimu. Ehe.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa Sara mpe.
Ana.
Isaka ni mtoto wa nini?
Wa Abrahamu
Ah, mpe arudie. Mpe arudie.
ni mtoto wa Abrahamu, lakini ni wa ahadi.
Mpe arudie huyo. Ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Wewe unaivunja.
Inasema nipo.
Omari, hiyo imefika. Mpe huyu mwenye shati anasema ana haraka sana. Hebu karibia pande ingine bro.
Akaribia pande hii.
Usiende sister, kiti ni chako hicho.
Kaa tu.
Pole lakini kwa kuharibu sadaka. Ndivyo hivyo tu, kazi ya Mungu hiyo. Mpe maiki.
Kabisa. Haya.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe Macharia.
Wanakuita nani? Macharia, we Mugikuyu? Thengio, umĩte kũ?
Nyeri.
Thengio. Uko na swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Nilisikia mkisema ati Yesu alikuwa Muislamu sababu aliingia sinagogi.
Aha. Aha.
Nisomee kwa Biblia ama kwa dictionary mahali inasema sinagogi ni msikiti.
Sio mimi.
Nipe evidence
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani?
kwa Mungu.
Wanaweza kosea?
Hapana,
Takbir! Tena unaruka, enda taratibu, usikuwe na spidi.
nakuuliza nini? Nakuuliza
Umesema hivi, nipe mahali kwa gazeti ama kwa Biblia ama kwa dictionary, sinagogi ni nini?
kwa dictionary ama kwa Biblia msikiti
Sasa nikakuuliza, waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani?
kwa Mungu.
Wanaweza kosea?
Hapana.
Mpe asome mwenyewe, mfungulie. Usimnyang'anye Kibaki alimaliza kazi. Mfungulie, umsogezee, aendelee kupingana na Yesu ama akubali kwenda msikitini.
Nataka maandishi, sitaki maelezo. Nataka maandishi ile yenye iko kwa Biblia.
Allah! Hayo maelezo yuko ndani ya nini?
Biblia. Hii ni ya ule mwenye ameandika hii kitabu, lakini si ya, nataka maandishi yenyewe ya Biblia.
Ndio. Iko ndani ya nini? Iko ndani ya nini?
Na nikikusomea kulingana na dictionary,
Ngoja kidogo.
Salisoma gazeti, hata gazeti.
synagogue ni ile nyumba wana wa Israeli mpaka leo Wanaombea na wao sio Waislamu.
Asante. Kwa hivyo mwenye aliyetafsiri Biblia sinagogi ni msikiti alikosea.
Hii maelezo ya nyuma hiyo sijui.
Ndio nasema alikosea.
Mimi ile najua ni kutoka Genesis mpaka Revelation. Hizo zingine usiniambie.
Asante sana. Asante. Kwa hivyo wewe, ili ujue mtu lazima ujue matendo yake ndio uweze kutofautisha huyu ni Muislamu.
Ehe. Ile neno ya Mungu ile tunajua imeanza Genesis to Revelation.
Ah. Vizuri.
Usinipee maelezo ya huku nyuma juu hata nyinyi mnaweza andika yenu na
Umesema unaitwa Macharia.
Mpeleke kwa kutawaza.
muongeze vitu zenu.
Umesema unaitwa nani?
Macharia.
Macharia.
Yes.
Ati sisi hatuwezi andika Biblia.
Huku nyuma unaweza andika maandishi yako na uongeze ile, lakini hakuna evidence mmenipee, na naweza hata piga hiyo sababu Muhammad alikuja 600 years after Jesus Christ.
Ah, safi. Nani amekataa?
Ulitoa wapi?
Na hiyo kumaanisha wakati Yesu alikuwa duniani hakukuwa na Uislamu.
Nani aliyesema?
Na kama umekataa, prove right now at Muhammad alikuwa mbele ya Yesu.
Subiri.
Andiko,
Subiri rafiki yangu.
Alikuja 600 years after Jesus Christ.
andiko.
Usichanganye maneno.
Hata kwa naweza hata nimalize dakika moja nimalize.
Tulia kidogo rafiki yangu. Unaharibu kitu.
Dakika moja nimalize.
Angalia rafiki yangu, usitusingizie sisi tumesema Muhammad alikuja mbele ya Yesu.
Ehe. Ehe.
Hakuna Muislamu yoyote atasema
Na Yesu alikuwa Muislamu aje kama Muhammad hakuwa.
kwani Muhammad ndiye alianzisha Uislamu.
Ehe. Haya, hii Quran iliandikwa 600 years after the Bible.
Ndio.
Kumaanisha ilikopiwa kutoka kwa Bible na mkafanya edit zile vitu zinawasuta.
Ndio. Usiseme tukafanya.
Eh?
Kwa sababu Qur'ani haijafanywa edit yoyote.
Eh. Eh.
Qur'ani iko na miaka 1447 ikiwa vile vile. Tulia kidogo nikwambie.
Haya, good. Na Biblia iko na miaka 2025 ikiwa hivyo hivyo.
Maneno ya uongo, maneno ya uongo.
Hapana.
Kwa sababu hivi sisi tunaamini Musa alipewa kitabu kinaitwa Torati, sawa?
Ehe. Yes. Ehe.
Yesu alipewa Injili, sawa?
Yes.
Daudi alipewa Zaburi, sawa?
Ehe.
Hiyo ilipewa nani?
Hii Biblia ilipewa Yesu na pia hata hiyo ya hiyo.
Andiko gani? Sasa hapo ikifika tunaenda na evidence.
Ehe.
Andiko Yesu alipewa Biblia.
Ehe.
Kwa sababu kutoka hiyo Mwanzo umesema mpaka Ufunuo, kwanza jina Biblia hakuna.
Ehe. Ehe.
Sawa?
Yes.
Unakubali kwanza?
Ehe.
Eh?
Ehe.
Mpe huyu sasa nikuoneshe kitu. Dibaji, hiyo kazi yenyewe. Sikiliza walioandika. Sasa nakwambia hivi, hakuna nabii yote aliyopewa Biblia. Biblia hii imeandikwa na Wagiriki. Ikakuja Uingereza ikatafsiriwa na mabishopu. Wewe kataa, mimi nakupa ushahidi. Na hii tafsiri unayosoma ya Biblia imetafsiriwa na mabishopu wa Katoliki 40 Zanzibar. Twende kazi, soma hapo usikilize.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Aha. Waliotafsiri hiyo Biblia wanakuambia kazi ya kutafsiri Biblia haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndio. Safi.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mungu au Bwana Mungu.
Ndio. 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 Au safi.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili, pia maendelezo ya majina yote ya watu.
Ndio. Ndio. Sikiliza, angalia rafiki yangu. Tumeenda kuswali kesho inshallah. Wabillahi.